Lakini pia katika nyanja hii ya utapeli tumeweza kumkamata Musa Emmanuel Nongoro miaka 44. Huyu alikamatwa akiwa anajiwasilisha kama ni mtumishi wa serikali, idara fulani hivi ambayo sitaweza kuitaja, na yeye alijitambulisha hivyo kwa lengo la kutaka kujipatia kipato kwa watu waliowakusudia na watu wamwamini kwamba kweli ni mtumishi wa serikali kwa silika yake, the way alivyo na jinsi alivyokuwa amevaa. Lakini taarifa zilifika polisi na kuweza kukamatwa. Lakini wakati huo pia jeshi limefanikiwa kuwakamata Robert Amandus, huyu ana umri wa miaka 45, mkazi wa Kidatu. Huyu yeye alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu baada ya kuwa amemuua mtu mmoja anaitwa Ekonia Simon miaka 30, tukio ambalo lilitokea Februari 16, 2024. Huyu mtuhumiwa na wenzake walikuwa wanatafutwa baada ya kuwa amemvamia marehemu na kumuua kisha kuwa ametoroka. Alitambuliwa eneo la tukio na akawa ametoroka, lakini baada ya muda sasa amerejea. Baada ya kurejea, taarifa zimepatikana, ameweza kukamatwa. Wakati tukiendelea kushughulika na matapeli hao, tulipata pia taarifa huko maeneo ya Mlali, wilaya ya Mvomero, Bwana Selemani Mohamed miaka 34, mkazi wa Mafisa. Yeye alikamatwa akijifanya kama ni polisi, ni askari polisi. Huyu alikuwa na wenzake 14 ambao walitoroka kabla ya kukamatwa, na hao walikuwa wanakwenda majumbani kwa watu wanafanya upekuzi, wakijitambulisha kama ni askari wako kwenye operation dhidi ya dawa za kulevya, bangi. Kwa hiyo wananchi walishtuka, wakamjulisha mkaguzi wa kata, naye akatoa taarifa polisi wengine, ambako walifika na kuweza kumpata huyu mshtakiwa mmoja na kumweka chini ya ulinzi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.